Bwana Yesu asifiwe. Leo nikikwambia habari za wachawi utaiona kwamba kama hadithi. Wewe hujawahi kuonana na mchawi, mimi nimeonana ana kwa ana. Nimezungumza naye ana kwa ana. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba amekuja mchana, nakwambia usiku amefika, nimezungumza kwa macho meupe hivi ninavyosema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatafuta njia. Niliposema mkome kuanzia sasa, yoyote atakayekanyaga kwangu ameumia. Mara tatu wachawi wanafika kwangu. Wengine wanakaa kwenye mapaa ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa juu ya nyumba, wanafika kwa ajili ya kwamba tufanye hivi, lakini Mungu akiwa upande wako ni mtetezi wako. Yesu ni mtetezi wako. Yesu ni mtetezi wako. Sema Yesu ni mtetezi wangu. Yesu ni mtetezi wangu. Simama muangalie Mungu au mtaji wako. Yesu awe ni mlinzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unasagiwa meno kila itwapo leo. Unasagiwa meno kila itwapo leo. Wanatamani wakumalize, lakini Mungu yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafsi uliyopewa leo, leo umepata nafasi hii ya kuja kumwabudu Mungu siku ya leo, asubuhi ya leo. Ni wengi walitamani kuiona lakini hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi walitamani kuona siku ya leo, wako hospitalini, wengine wako majumbani, hawawezi hata kunywa maji. Lakini wewe Mungu kakuhurumia. Mungu kakuhurumia, ni neema. Ni neema ya bure ambayo Mungu amefanya kwako. Ni neema tu ambayo Mungu amekuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya bure. Lakini hiyo neema unaichezea. Hiyo neema unaifanya kama mchezo. Mungu yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nimechukuliwa kipindi hicho, nilipelekwa ndani ya makanisa mbalimbali. Nilipelekwa makanisa matano. Bwana Yesu asifiwe. Nilipelekwa makanisa matano. Nilipokuwa kule, nguo zinazovaliwa kule ni nguo nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mamuona huyo dada huyo Mbuki, nguo ndio wanayovaa kule, hiyo ya bluu kule ndio nguo tunayovaa, ina mkanda mweupe shingoni, mikononi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, wote ni kitu hiki. Bwana.
Nilipofika pale nikashangaa, nimeambiwa yule kijana ambaye nilikuwa nasema, nilikuwa namshuhudia sana hapa, tuko kwenye bodaboda wote, nilikuwa namshuhudia siku zote. Ndugu yangu, pamoja na kwamba tunaendesha vyombo hivi, nilikuwa nikimshuhudia tunaendesha vyombo hivi, lakini kumbuke Mungu wako, unatakiwa muamini Mungu. Alikuwa anatamka, unachelewa sana Mwakalonge. Asa unachelewa sana Mwakalonge. Huu sio wakati wa Mungu ni wa kutuma kutafuta pesa. Nikasema aliyekupa uhai huu na uzima huu ni Mungu. Na chombo hicho alichokupa ni Mungu. Hujui siku yako ya kuondoka ni siku gani. Kwamba utaumwa au utapata ajali au utafanya nini, hautakuwa na siku ya kujitetea. Ni kweli alikufa kifo na kiasi.
Alifia bafuni. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokutana kule akawa yuko ng'ambo kama kule, akaniita, Mwakalonge, naomba nije huko. Nikamwambia hapana, Ukumbuki nilikuambia nini? Pale ninaponena nilikuomba tu ukumbuki, ukumbuki nilikwambia nini? Ile television ikaonyesha pale tulipokuwa, hata mimi ninaona na yeye anaona. Tukawa yaani sehemu zote tulizosimama, tulisimama sehemu hizi tatu zote, nikashangaa naziona, nikasema Allah, ndio maana wanasema televisheni ya Bwana kila taona matendo yake. Ghafla ninapoona nini, nikashangaa mtu ametokea, alikuwa amekaa kwenye kiti fulani, akaja alinikamata kidole hiki. Aliponikamata kidole nikashangaa nimetoka kule, nimekuwa kawaida. Akanipeleka akasema twende. Kila anaponionyesha ninakwenda kanisa hili, ananiambia unaliona kanisa hili? Ndio. Unaliona jinsi lilivyo? Ndio. Anasema wanamwabudu Mungu, lakini ndani yake wako wanne, mimi huyu mwingine siwajui. Nikawa ninasikitika. Tumekwenda sehemu nyingine, akaniambia unaona, huyu mchungaji mimi simjui. Hao watu wanamtafuta Mungu lakini hawajapata mchungaji wa kuwachunga. Nikaona nini? Nimekwenda mpaka makanisa yasiyopungua matano. Mengine yako hapa Iringa, mengine Mbalizi sijui wapi huko, mengine Itende, mengine Kandege, kote alinionyesha. Aliniambia kila akisema, anasema omba sana. Kila ninapokwenda omba sana. Ilikuwa neno hilo. Sasa aliponirudisha kule, anaponiambia sasa unatakiwa kurudi, nikasema sirudi. Kule tulitumia masaa 2.5. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo tulizunguka masaa 2.5. Kumbe huku ni siku 2.5. Bwana Yesu asifiwe. Kule masaa 2.5, lakini huku ni siku 2. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa. Ninapokatalia alinisukuma pa. Ndipo siku ambayo maana ilikuwa ni Jumanne ambayo niliondoka, Alhamisi saa 7 wanavyosema wale ambao walikuwa wananiuguza pale, waza saa 7 ndipo ufahamu wangu ukaanza, yani ile hali nikarudi. Lakini mimi mpaka kuja kufika ilikuwa ni saa 2 usiku ndio kutambua niko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, nilianza, wanasema nilihubiri kwa muda kutoka saa 7 mpaka saa 12. Nilianza kuimba nyimbo za tenzi kuanzia saa 12 mpaka saa 2. Wimbo ambao nakumbuka wakati nazinduka, nilizinduka na tenzi namba 22 nikiimba kale nilitembea. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ninaimba, niliimba, lakini cha kushangaza ninazinduka, wamenifunga miguu, mkono uliopata ajali, huu mkono mwingine huu ajali ulikuwa hauwezi kufanya chochote, lakini huu mkono nimefungwa, wamenizungushia lile la kijani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niseme hivi, ni kwa nini tunafika mahali tunahitaji kumwambia Mungu? Kwa nini tunafika mahali tumwambie Mungu? Unapomwomba Mungu, fika mahali ujue nini ninachokilenga katika maisha yako, ujue ni nini ninachokifanya katika maisha yako, ni jinsi gani Mungu anafanya. Kibinadamu ni ngumu, lakini mwambie Mungu anafanya nini katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumwona Mungu katika maisha yetu. Yeye anatuwezesha. Yeye anatuwezesha. Tunapita katika maisha yetu.
Kila namna. Usiwe mwepesi wa kubeba yale ambayo unakwazwa. Usiwe mwepesi wa kubeba kile ambacho wanakukwaza. Biblia inasema hasira yako lisije jua likazama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachomshukuru Mungu, mimi ukinikosea au tumekwazana, nasema wazi, ukinikwaza nitakuja kukuambia. Sina ile sibila ya kusema kwamba naweka kifuani. Mungu alishaniponya. Ninakuambia umenikosea. Usipokiri ninaondoka. Usifikiri tena nitarudia kusema mimi nimemaliza. Kama nikusalimia nitakusalimia, lakini nimekuambia. Bwana Yesu asifiwe. Fika mahali ndani ya moyo wako, fika ndani ya moyo wako, mtumaini Yesu, mtumaini Kristo, tumaini Kristo, kwa sababu yeye ndio msaada wetu. Hakuna mwingine zaidi ya huyo, ni peke yake anayetuwezesha. Pasipo yeye sisi hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mahali usijidharau. Usijidharau, Mungu uliye naye ni mkubwa. Usijidharau, Mungu uliye naye ni mkubwa. Yeye anafanya vitu vyote vizuri. Yeye yupo tayari kufanya kwa ajili ya maisha yako, isipokuwa wewe ndio unayekata tamaa. Nilikuwa namwambia kijana wangu mmoja, nimesema sidhani kwamba mimi Mungu amesema mimi nitaishi hapa Tanzania au nitaishi hapa Iyunga au nitaishi. Najua Mungu yuko aliko nitengenezea. Mungu akinipa kibali cha kwamba nitakaa Iyunga, maanake hata baraka zangu ziko Iyunga. Bwana Yesu asifiwe. Nimwambie usikate tamaa. Akasema namna gani? Nikasema sikiliza, wewe unapoangalia kwamba katika maisha yako unaona kwamba maisha uliyo nayo ni unahitaji kwamba hapo ulipowekewa ndipo hapo hapo. Kama utakuwa maskini ni maskini hivyo. Hapana. Mungu hakutuumbia hivyo. Tumaini Kristo. Kwa sababu leo hii, leo niko hapa, lakini sielewi Mungu ameniweka kwa namna gani, kwamba nitaishi kinamna gani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninazaa mtoto wa kwanza, nikawa najiuliza, ni kweli wenzangu wote wanasomesha, ndugu zangu wengi wanasomesha watoto wanakwenda vyuoni, hivi mimi nitaweza? Nikasema mimi nitaweza? Ilikuwa inaniuma sana ninapoona mtoto wa mtu anasoma, wakati mwingine anakwenda wanasema yuko chuo kikuu, yuko chuo kikuu. Nilikuwa ninashangaa, nasema mimi nina nini? Nilikuwa nasema mimi nina nini? Leo nafika mahali nasema ala, kumbe na mimi ni tajiri. Watoto wangu wamesoma, na mimi wanasoma, na mimi wako kwenye vyuo vikuu, na mimi ambaye nilikuwa sistahili, na mimi ambaye Mungu ameniwezesha, ambaye nilikuwa sistahili, leo hii nashangaa wako vyuo vikuu. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho ninachokishangaa sana, yani sana, ni kipindi hiki ambacho nimeendelea kumuomba Mungu, kumshukuru Mungu. Kwa nini? Ni kweli sina ajira, ni kweli sina kazi, ninafanya vibarua ambavyo Mungu ameniwezesha, lakini leo watoto watatu wako chuoni. Gharama ninalolipia sio kama ninalipia milioni 2. Watoto watatu, sikiliza, milioni 6 mimi nina nini? Naipata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tumaini la Mungu lipo, tumaini Mungu. Mungu anafanya. Usikate tamaa mama yangu, usikate tamaa baba yangu, usikate tamaa. Mungu yupo, Mungu yupo. Ninajua jinsi Mungu anavyotukirimia. Najua Mungu Jinsi gani anavyofanya. Ninajua Mungu ni nini anachokifanya katika maisha yetu. Mtoto wangu wa kwanza anapofika mahali anafanya, aliposoma amefika mahali amesoma, wakasema ajitolee, amejitolea, amejitolea mpaka leo amejitolea. Nimeshangaa juzi, ninaendelea kumwomba Mungu. Amekuja mtu aliyemchukua toka mwanzo, amesema amekaa miaka mingapi? 7. Anajitolea. Haiwezekani, haiwezekani. Juzi kachukua jina, ameipeleka juu, sema haiwezekani. Isitoshe ndio mnayemtumia ndio anaingiza kesi zote za mtandaoni, yeye ndio anaingiza. Wengine wote ambao wanalia hawaingizi kesi hii kuingia kwenye mtandaoni, yeye ndio anapokea kesi zote kuingiza kwenye mtandaoni, alafu hana ajira. Mimi nikamwambia mwanangu, yuko Mungu siku ambayo hujatarajia. Mungu achelewi wala hawai. Bwana Yesu asifiwe. Najua mwanangu ataajiriwa wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine mwaka huu anamaliza chuo kikuu, anachukua digrii yake, anarudi nyumbani, digrii ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine yuko mwaka wa pili wa diploma, ambao anachukua diploma ya sheria. Mwingine anakwenda kuchukua digrii ya ualimu, yuko Morogoro. Wengine wako Iringa, wengine Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko. Tumaini Mungu, kwa sababu Mungu ukimtumaini yeye anafanya. Yeye anafanya. Yeye anafanya katika maisha yako. Mtumaini Mungu. Sikujidhania kwamba naweza, yaani nilijidharau. Nilifika mahali nilikuwa sijielewi. Maana nilikuwa nasema mimi kama nani? Mimi sina kitu, ni masikini, sina. Lakini Mungu anatuwezesha wapendwa. Mungu anatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuwezesha. Nimeshangaa Mungu kwamba wakati sijawahi kulala na njaa, ninavuna hata mahindi yangu naweka ndani. Ninavuna mazao yangu naweka ndani. Mungu anatuwezesha. Tuombe Mungu sana. Mungu asije kaiharibu nchi yetu. Mungu asije kaiharibu kwa ajili ya damu hizi zinazomwagika. Mungu akairani ardhi yetu ya Tanzania kwa damu zinazomwagika. Chukua mzigo kwa ajili ya watu ambao wanakufa. Usiangalie kwamba huyu ni wa chama gani, usiangalie huyu ni mtu wa namna gani, ni wa dini ya aina gani. Muombe Mungu, damu inayomwagika ni damu, ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Ondoa siasa, ondoa vitu vingine, angalia damu. Huyu Mungu alipokuwa anamuumba, alimuumba kwa kusudi maalum, lakini shetani anatafuta njia ya kumwaga damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi yetu ili iweze kutoa matunda yaliyo mema, tuombe Mungu damu isimwage, isilete laana katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ni jinsi gani ardhi hii inapochukua damu ile inapomwagika kwenye ardhi, ardhi inalia. Yoyote aliyewahi kuona pale walipomuulia mtu, kaangalie damu ile panakuweje, ukaangalie panakuweje. Ninakumbuka mwenzetu mmoja walipokuwa alikuwa bodaboda, walimuua kule chini. Kila nikifika eneo lile najikuta naiona kama damu bado inachilizika pale. Kila kwa sababu nilikwenda kufika mimi nilikwenda wakati tunamtafuta, tulipokwenda kumkuta pale alipolala, naiona damu kila nikipita. Ni miaka mingi imepita, lakini naona damu. Ardhi inalia, ardhi inalia kwa sababu ya damu. Mwanadamu Mungu alipokuwa anamuumba, mwanadamu alipokuwa anaumbwa, alimuumba kwa kusudi maalum.
Lakini mtu mwingine unafika mahali unaondoa uhai wa mtu kwa ajili ya maslahi yako, kwa ajili ya vitu vyako unavyovitumainia wewe. Wengine wanamwaga kwa sababu ya kutafuta pesa. Pesa inamwaga damu ya mtu. Ndugu yangu, tuombe sana kwa ajili ya ardhi. Ardhi yetu imeharibika. Tanzania inalia. Usione tunashambuliwa na watu wa Kenya. Uchumi wetu unakwenda kushuka. Amini usiamini, nawaambia hivi, kwa damu inayomwagika uchumi unakwenda kushuka. Utakwenda kushuka, haitakuwa hamtakuja kuamini. Tuombe Mungu, hii hali inayokwenda, hii hali tunayokwenda nayo, Mungu aturehemu, Mungu atusamehe. Omba toba kwa ajili ya Tanzania. Omba toba kwa ajili ya viongozi hawa. Omba toba kwa ajili yao. Wenzetu kuwa wanaona ni kawaida. Sikiliza, nataka nikwambie, unaweza kusema mchochezi, sio mchochezi, ila nasema ukweli. Leo hii wenzetu wa Zanzibar hakuna kitu kinachowapata, lakini Tanganyika imekuwa ni shida. Kumbuka aliyesikiliza bungeni juzi, yule mwanamke wa kutoka Zanzibar, lugha aliyoiongea, walitakiwa wafungiwe mitungi ya gesi. Huyu mtu anataka mtu auawe, yani afungiwe mitungi ya gesi, wengine wakiwa wamevunjwa vunjwa miguu. Kumbuka ni damu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu ya mtu inayonenwa hivyo. Lakini hebu tufike mahali tumwambie Mungu atulee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutakwenda kusimama. Tutakwenda kusimama. Hebu lia kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Lia kwa ajili ya Tanzania wapendwa. Lia kwa ajili ya Tanzania. Tanzania yetu tumekwenda pabaya. Omba na wenzetu huko ili kanisa lililofungwa. Hakuna kibali cha kufunga hilo kanisa.
Amina.
Mimi nimesema hivi, hakuna kibali, hakuna mtu mwenye kufunga kanisa.
Amina.
Mwenye uwezo wa kufunga kanisa ni Mungu.
Ndiyo.
Mwenye kufunga kanisa ni Mungu. Huyo msajili wa vyama wa makanisa wa vyama, huyo ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Lakini tumwambie Mungu, kama huyo msajili anayefuta, tunamfuta yeye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kufuta kanisa la Mungu. Afute vitu vingine vyote, afute vyama vyote, afute, lakini sio kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kufuta kanisa. Hamna kufuta. Tunakwenda kumwomba Mungu. Omba Mungu kwa ajili ya ardhi. Omba Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Omba. Usiweke nende mama, omba. Kwa sisi tunaoingia mtandaoni, tunaangalia mitandaoni jinsi nafika mahali nalia. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Omba kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wimbo kwa
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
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 Inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena
Inanena mema.
Inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Inanena mema. Kwa Tanzania yetu.
inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Oh, inanena mema. Kwa nchi yetu.
inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
Oh, inanena mema.
Jehova Mungu na Baba yangu ninatubu madhabahuni pako e Bwana. Rehemu nafsi zetu e Bwana majeshi, rehemu kukata tamaa kwetu e Mfalme wa amani. Rehemu Bwana majeshi, tunakuja machoni pako Bwana tusiofaa. Turehemu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Rehemu Tanzania yetu e Bwana majeshi, iponye nchi yetu Bwana ya Tanzania, iponye nchi yetu ya Tanzania e Bwana. Tukuone Kristo Mnazareti ngome yetu. Tazama Mungu unayesimama kwa ajili ya kanisa, jinsi unavyosimama kwa ajili ya utumishi wako Baba, ninasimama machoni pako jemedari wa vita. Ni wewe peke yako Kristo Mnazareti, ni wewe peke yako mwamba wangu uliye hai, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Turehemu kimbilio letu, turehemu mfalme wa amani, turehemu kimbilio letu Baba. Tunakuja tunalia kwa ajili ya hii ardhi, tunalia kwa ajili ya nchi yetu, tunalia kwa ajili ya Tanzania, tunalia e Bwana kwa ajili ya ndugu zetu walioondoka Baba, damu zimemwagika, damu zinalia katika ardhi. Mungu turehemu, rehemu Bwana majeshi, tunakuita peke yako uliye hai, tunakuita kimbilio letu, tunakuita msaada wa karibu. Ni wewe peke yako Roho Mtakatifu, mwamba wetu na msaada wetu wa karibu. Ninasihi damu yako e Bwana, damu yako inayonena mema, inene mema juu yetu Bwana, inene mema juu ya kanisa, inene mema juu ya watakatifu wako Mungu. Tujalie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, naachilia nguvu zako Bwana. Baba, ninafuta jina la msajili kwa jina la Yesu. Hakuna kanisa la kufutwa, hakuna kanisa la kufutwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu na uweza, ni wewe peke yako Kristo, kwa jina la Yesu. Oya basaka rikondoro bosika ikoria bakaira rinoza raboshika ikorobosaka rabasaira rikorobosaka rikoribosandarabokoria rikorobokiria basaika, katika jina la Yesu. Ni wewe peke yako Kristo, ni wewe peke yako mwamba wangu ya kimbilio, msaada wetu wa karibu. Dhihirisha kusudi lako e Bwana, tukuone peke yako Bwana, tukuone mfalme wa amani. Mungu jidhihirishe kwa rehema zako, kwa pendo lako Kristo, kwa pendo lako jemedari, mfalme mwenye nguvu, Baba wa milele, jemedari wa vita. Jitukuze Bwana, jitukuze Bwana kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Tanzania. Ikumbuke Tanzania, kumbuka Tanzania, Tanzania, Tanzania. Tunakuita Tanzania, tunakuita nchi yetu Tanzania, tunakuita mfalme wa amani, Jehova na ngome yetu, msaada wetu wa karibu. Tusaidie watoto wako Bwana, tusimame madhabahuni pako. Ni wewe peke yako Kristo Mnazareti, ni wewe peke yako mwamba wangu ya hai, kimbilio letu na uwezo wako Bwana, ni wewe peke yako mwamba wangu ya hai, jemedari wa vita, Baba wa milele, Simba wa Yuda na msaada wa karibu. Ninasihi damu yako Bwana inene mema juu yetu, inene mema juu yetu, inene mema ya Tanzania, inene mema juu ya viongozi, inene mema Bwana majeshi. Baba, kamata viongozi wote. Mungu, kamata kwa neno lako, kamata Bwana, wakaone uchungu wa ardhi hii, wakaone uchungu juu ya ardhi ya Tanganyika. Mungu, simama mwenyewe Bwana majeshi, tuone ukuu wako mfalme amani. Ni wewe peke yako Kristo Mnazareti, ni wewe peke yako Simba wa Yuda, mwamba na msaada wetu wa karibu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni wewe peke yako Bwana majeshi, mfalme mwenye uwezo na mamlaka, ni wewe peke yako kimbilio letu, ni wewe peke yako msaada wa karibu. Rehemu nafsi zetu e Bwana, tukuone kimbilio letu ya katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kimbilio letu, tujalie neema Zako Bwana, tupe nguvu zako Bwana, tusimame katika kweli yako, tukuone Kristo Mnazareti, ngome yetu na msaada wa karibu. Tunasihi damu yako Bwana, damu inayonena mema, inene juu ya maisha yetu. Tunalibariki jina lako, ni wewe peke yako Kristo Mnazareti. Mungu, tujalie neema zako Bwana majeshi. Baba, tunajikabidhi siku ya leo, tunajiweka mikononi mwako, tufunike kwa damu yako Bwana, tufunike watoto wako, tufunike Bwana majeshi, funika kila mmoja mmoja, funika Bwana majeshi, kila aliyeingia madhabahuni pako. Mungu, mjalie neema zako Bwana, kila mmoja Bwana majeshi, kampe riziki yake Bwana, katupe riziki yetu ya leo. Mungu, tukakuone wewe Bwana majeshi, tukakuone Bwana katika kazi zetu, tukakuone kwa ajili ya kazi zetu, tukaone ukuu wako Bwana, tukaone rehema zako Mfalme. Mungu wangu na Baba wangu ya hai, tuende kwa nani kama si kwako? Tumaini letu na msaada wetu wa karibu nina damu yako Bwana majeshi, damu inayonena mema juu yetu. Baba, tunaliinua jina lako Mfalme amani, endelea kutukamata e Bwana. Simama Bwana majeshi, kaonekane peke yako kimbilio letu, kaonekane msaada wetu wa karibu, katika jina la Yesu. Ni wewe peke yako Bwana majeshi, ni wewe mwamba wangu na msaada wa karibu. Baba, usinyamaze kwa ajili yetu. Baba, ninaweka familia zetu mikononi mwako, zifunike Bwana, wafanya biashara wote Mungu ninawaweka mikononi mwako, kasimame Bwana kwa neema yako Bwana. Wale wafanya kazi Bwana, kasimame juu yao Bwana majeshi, wakafanye kazi sawa sawa na kusudi lako Baba, kila mmoja kwa kazi yake, kila mmoja Bwana majeshi, kila mmoja aliyeingia madhabahuni pako, tutie nguvu na uwezo wako Bwana majeshi. Bariki kazi zetu za mikononi, kabariki Bwana tunapotoka na kuingia, mkono wako usitupungukie. Ni wewe peke yako Kristo, katika jina la Yesu. Baba, naachilia nguvu na uwezo na mamlaka, na niinua jina lako Jehova, katika jina la Yesu. Baba, tunajiweka mikononi mwako.
Kanisa mama, tusaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu pekee yako unayeabudiwa. Asante Bwana Mungu kwa ajili ya